Tusijidanganye. Kwanza soka halijapanda, kwa sababu sisi tupo kwenye vilabu kama viongozi tunajua nini kinaendelea. Soka halijapanda, ndio maana kwenye FIFA ranking tumeendelea kucheza 47, 43, 47, 49. Kipimo cha kupanda maana yake unaangalia hata ranking ya soka la kwenye timu ya taifa tumepanda kutoka 47, 147 tuko 100 au tuko 90. Unaweza kusema tumepanda. Tuna ligi ambayo tunasema ni ligi bora, lakini ni ligi ambayo kweli ukiangalia ni ubora kwetu sisi ndani, huwezi ukailinganisha na ligi zingine. Na sasa hivi tumepata advantage kubwa sana ya kuona kama timu zetu zinafanya vizuri, labda Simba wanafanya vizuri. Tumepata advantage kubwa sana ya corona, ambapo nchi nyingi mpira haukuwa hauchezwi. Lakini kama mpira ulikuwa unachezwa kama ilivyokuwa kwenye sisi Tanzania tunaendelea kucheza, maana yake sisi tusingekuwa huko tulikofika. Kwa hiyo nafikiri mafanikio ya Simba hayatupi kipimo kwamba mpira wetu sisi umesonga mbele. Na miaka 5 ijayo kama tutaendelea kupiga hivi, tutakuwa tunaendelea kupiga mark time, na tumekuwa tunasema hatuna football development strategy za maana. Kila rais anayekuja madarakani anakuja na cha kwake. Kwa hiyo tunarudi nyuma. Yaani rais wa TFF akiingia anakuja na vipaumbele vyake. Akiingia rais mwingine wa TFF anakuja na vipaumbele vyake. Na anapoingia rais huyu hatuko wote pamoja kumsupport, kwa sababu rais mwenyewe anakuwa ameteka genge lake la watu ambalo linamsupport, lilimsupport kwenye uchaguzi, kwa hao wengine anakuwa maadui. Na anapoingia pale immediately anaanza kufanya kazi ya kutengeneza njia ya uchaguzi unaokuja. Kwa hana concentration kubwa na kutekeleza ilani aliyokuwa ameinadi. Kwa hiki ndio kinachotugharimu. Kwa hiyo football map yetu inatakiwa iwepo na isiguswe. Pengine inatakiwa itengenezwe na serikali, labda BMT. Tulisema wakati wa Rais Tenga tuchukue modo ya Ivory Coast ambayo ingeweza kutusaidia sisi kusonga mbele. Ivory Coast walifungiwa na CAF kushiriki miaka miwili. Na wao wakasema sisi hatushiriki tena mpaka miaka miwili mingine, tunaongeza hiyo miaka 4. Kwa hiyo ilikuwa mwaka 2000 mpaka 2004. Wakaseti roadmap ambayo serikali wakaseti roadmap kwamba hii ndio tutakayoitumia. Kwa hiyo wametoka pale, walivyorudi 2005 waliqualify mpaka kwenda World Cup German 2006. Na unaona Ivory Coast kizazi cha kina Didier Drogba hao wamekwenda mpaka wanaenda wanakwisha. Bado ni majiant kwenye soka la Afrika. Sisi tulishindwa wapi? Kwa sababu alivyoondoka Tenga, kaseti kile kitu project nzuri, kaja Malinzi, kaja na vipaumbele vyake na watu wake waliomzunguka. End of story. Malinzi ameenda ametufikisha hapo alipo, alikuwa na mazuri yake, tungesema tuyachukue. Kaja Karia naye ana watu wake na watu waliomzunguka, naye amekuja na ya kwake. Kwa obvious hata atakayekuja atakuja na ya kwake na kundi lake linalomzunguka. Kwa hiyo tutakwenda hivyo hivyo kama hatuko focused. Miaka 5 itapita, 10 mingine itakuja, 15 mingine itapita, vizazi na vizazi vitapita, tutaendelea kuwa watu wa leo soka letu ni la mdomoni na magazeti ya Tanzania, television za Tanzania. Tukimaliza hapo, tukienda nje, tumerudi Tanzania. Ndio itakavyokuwa kama hatutakuwa na strategy ambayo sasa, ambayo mimi nashauri Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Abasi, Katibu Mkuu, Mzee Singo pale, waziri mwenyewe na wataalamu walionao pale, watutengenezee roadmap kama katiba ambayo sasa wewe una katiba yako ya TFF, ukija serikali tunataka 1, 2, 3 miafuate. Yaani anayekuja yoyote pamoja na sera zake anakutana na kigingi cha serikali, kuna 1, 2, 3 ya serikali inabidi ayafuate. Kwa hiyo tukifika hapo tutakuwa tumepiga hatua, kwa sababu atakayekuja atakutana na mwongozo wa serikali uko pale, unatutaka tufuate hivyo kuhusu development ya soka la Tanzania. Tukisema ukija tutaanzia mashindano ya UMITASHUMTA, UMISETA, hapa tutakwenda Taifa Cup, tutafanya hiki. Serikali wakisha seti hivyo brother, hakuna mtu ambaye atabisha, na tutaona hatua moja baada ya nyingine kwenda mbele. Lakini hii ya kutuachia eti vyama viendeshe, Yanga na vipaumbele vyangu. Sasa hivi kipaumbele changu ni ubingwa. Huwezi ukaniambia ni concentrate sana na timu za vijana wakati na mechi kubwa na Azam nataka kushinda. Probably nitawekeza kwa timu kubwa ili tuweze kushinda ubingwa, ili ni tuweze pressure za mashabiki na wanachama wangu, sio? Nitaacha. Lakini kama sera imewekwa pale na serikali inasimamia kutoka shule za msingi, maana yake mimi nitachukua wachezaji wa shule za msingi watatu wanne ambao watakuwa under 17. Na nimewaona kwenye michuano ya UMISETA. Na hawa itakuwa mandate na walinda, tawalipia ada, tafanya nini, tafanya nini. Hawa watakuja kuwa nyota wa baadaye kwenye timu yangu. Lakini unless otherwise tutaendelea kupigana, tusajili wachezaji 10 wa kimataifa ambao wanakuja, tunaongeza tuseme wachezaji 15.
Nimesema hapana, tupunguze tunarudi 10. Tutakuwa tunaenda vile vile. Tulikuwa nao watano wakaja 7, 10, tukadebate wamebaki 10. Mwingine atakuja atasema turudi kwenye watano. Lakini je, hii ndio tumeona ni msumari au ndo mwarobaini wa kutibu soka letu? Kama sio, basi maana yake ni kwamba tutapiga mark time ya kwenda na kurudi. Ila naamini tusijidanganye, hatujapiga hatua. Licha ya kwamba tumekwenda CHAN, tumekwenda AFCON wakati timu zilikuwa zinapanda 32. Yaani tusijidanganye, tuseme tu ukweli. Timu 30, timu 16 tulishindwa kufuzu kwa miaka 40. Tumeongezewa timu 32 tukafuzu, na tunajua tulivyofuzu. Si kwa uwezo, tunajua tulivyofuzu. Yaani unajua nafsi zetu zinajua namna tulivyofuzu kwenda AFCON ya Misri, sio? Ndio maana tumeshindwa kuapply yale tuliyoyatumia kipindi kile. Tumeshindwa kufuzu sasa hivi kwenye AFCON inayokuja. Ndio ukweli. Ukifuzu kwa makando kando, maana yake ni kwamba hautaweza kwenda mbele. Na inabidi kama ni makando kando sasa uweke strategy za kuhakikisha kwamba unayavunja haya ili kuweza kusonga mbele. Lakini tulifuzu kwa kumfunga Uganda uwanja wa Taifa. Sawa? Tumeshindwa kufuzu kuja kumfunga Tunisia. Tumeshindwa kufuzu kwenda kumfunga Equatorial Guinea. Tumeshindwa na hatujafuzu. Kwa hiyo naamini mafanikio ya kufuzu kwenda CHAN na kwenda AFCON hayajatufanya tuonekane tumepiga hatua kwenye soka letu hata siku moja, kwa sababu rankings zinatusuta. Lakini pia yale mafanikio tuliyoyapata tumeshindwa kuya maintain. Maana yake kama umeshindwa ku maintain, umerudi nyuma brother. Kama uliweza kujenga nyumba ya ghorofa ukauza, afu sasa hivi umejenga kibanda, maana yake umerudi nyuma. Ujenga nyumba ya ghorofa umeiuza, unajenga ghorofa 15 kwenda juu kama ulijenga ghorofa 3. Sasa sisi tulijenga ghorofa 10, tumerudi kujenga ghorofa 1. Kwa hiyo maana yake hatujasonga mbele.